E harua sin përjetën tonë.
Msikilizaji, ni 14 dakika baada ya saa 3 asubuhi saa zetu za kanda Afrika Mashariki. Karibu katika awamu yetu ya pili na ya mwisho kipindi wa Usia wa Ijumaa, tukiwa naye Sheikh Mosi Ali Athman ndani ya studio zetu kuweza kuongoza pia katika wasaa huu.
Shukran ndugu yangu Saif, tumerudi tena katika kipindi chetu hichi kinachokuja kila siku ya Ijumaa kupitia mashehe mbalimbali, na lengo ni kupeana nasaha kwa mujibu wa siku hii tukufu ya Ijumaa. Tulikuwa tumeanza katika awamu ya kwanza na tumezungumza kwamba dini yetu ya Uislamu yatufundisha tabia mzuri, na tumezungumza kwamba huyo aliyetufundisha tabia mzuri ambaye ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye mwenyewe alikuwa na tabia mzuri. Na tumezungumza kwamba mtu yoyote ambaye yuwachunga upande mmoja wa ibada, kwa hiyo yuwa swali, yuwatoa zaka, yuwa hiji na ibada zote zingine, tahajjud nini yuwafanya, lakini ukija upande wa tabia ambao ndio upande wa muamala, mtu yule upande huo haujatimia, muamala wake na watu ni mbaya, anadhulumu watu, ananyang'anya watu, anapora watu, anasengenya watu, anahusudu watu. Basi tumesema kuwa hunu upande wa pili wa muamalat utasababisha hata ule upande wa kwanza pia uharibike, kwa kuwa huu upande wa pili hakuuchunga, na dini imekuja kutufundisha tuchunge upande huo. Sasa tunataka tubainishe, ndugu yangu msikilizaji, tunataka tubainishe hivi sasa uhakika wa haya tunayoyasema, kwamba yoyote mwenye kuchunga upande mmoja wa ibadati akasahau upande wa muamalati, basi mtu huyo ajue hata ule upande wa ibada pia hautokuwa sawa, kwa kuwa yeye yuwachunga upande mmoja, yuwasahau upande mmoja. Angalia mfano wa kwanza. Mfano wa kwanza wapatikaniwa katika kisa cha masahaba waliogura kwenda Habasha. Masahaba waliogura kwenda Habasha, na sote twaielewa sira, walipotumwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia nendeni Habasha, kwa sababu Habasha kuna mfalme ambaye mbele yake hakudhulumiwi mtu yoyote. Masahaba wakakimbilia Habasha kwa nusra yao, kwa ajili ya kuyakimbia mateso waliokuwa wakiyapata katika mji wa Makka, na hapa ni kabla ya kugura kwenda Madina. Walipofika kule Habasha, na wale Makureishi wa Makka wakajua kwamba Waislamu wameelekea Habasha ambao ndio Ethiopia, wakawatuma baadhi ya watu wende wakawasemee kule, ni wakawachongee ili kule Habasha wasikubaliwe, watolewe, waregeshwe Makka, wende wakaendelee kuwaonesha madhila. Sasa walipofika kule wale walotumwa na Makuraishi na wakakutanishwa na Waislamu mbele ya mfalme wa Habasha, aliambiwa aanze kuzungumza Jaafar. Jaafar akaanza kuzungumza maneno mazuri, akamwambia yule mfalme maneno haya, amwambia ayuhal maliku, ewe mfalme, kunna qauman ahla jahiliyatin, sisi tulikuwa ni watu wa ujahilia, tulikuwa ni watu wajinga, watu ambao hatujui kitu. Naakulul maitata, twala mfu, wa na'budu asnama, twaabudu masanamu, wa na'ti alfawahisha, twayafanya machafu. Angalia haya yote ambayo yataja huyu Jaafar, utaona ni muamala. Angalia kuanzia na'ti alfawahisha, twafanya machafu, ni muamala machafu kati ya mtu kwa mtu. Naqta'u rahim, twakata uzao, manake hiyo ni muamala, manake sisi na sisi kwa jamaa, jamaa wenyewe hatuelewani. Nusiul jiwar, tuwafanya ujirani mbaya ambao ni muamala. Hatta ba'atha Allahu fina rajulan, mpaka Mwenyezi Mungu akaja akatutumilizia mtu. Naarifu amanatahu, twamjua jinsi alivyomwaminifu. Wa sidqahu, twaujua ukweli wake. Wa afafahu, twajua kujichunga kwake. Wa Nasabahu, na nasaba yake pia twaijua. Fadaana ila Allah lina'budahu, akatulingania kwa Mwenyezi Mungu tumwabudu Mwenyezi Mungu. Asema wanuwahidahu, tumtakase tumpokeshe. Wanakhlaa ma kana ya'budu abauna min alhijara, tuache wale mawe yalokuwa akiabudu baba zetu ambao ni masanamu. Kisha hapa mwisho sasa ndio mahalu shahid, asema wayamuruna bisidqi alhadith. Hakutaji swala hapo. Wayamuruna bisidqi alhadithi, yuatuamrisha tuzungumze ukweli. Wa adai amana, tutekeleze amana. Wasilati rahimi, tuunge uzao. Wa husnil jiwari, na tuwe na ujirani mzuri. Walkafu anil maharimi, walkafi anil maharimi, na yuatuamrisha sisi tujizuie na yote yale ambayo Mwenyezi Mungu ameharamisha. Sasa tizama jinsi gani Jaafar alipokuwa mbele ya mfalme wa Habasha, alikuwa akimtajia mfalme wa Habasha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuja kutufundisha nini. Yaani wao wanajitetea, nyinyi huyo Muhammad munayemfuata ambaye amewaamrisha mukimbie Maka muje kwangu mimi Habasha, kwani hiyo wafundisha nini? Hebu nielezeni. Maelezo alompa ni haya, yuatuamrisha tuzungumze ukweli, na kuzungumza ukweli ndiyo muamala, yani kati yako na Muislamu mwenzako. Wa ada'il amana, tutekeleze amana, manake kati yako na mwenzako. Wasilati rahim, tuunge uzao. Huu ni mfano wa kwanza mzuri kabisa. Hakutaja Jaafar yuatuamrisha kwa siku tuswali swala tano, yuatuamrisha kwa siku sisi tutoe, tufunge kweli kweli, yuatuamrisha kwa siku sisi tukeshe na matasbihi msikitini. La, kwanza ametaja upande wa muamala, kwa sababu ukitengea upande huu, upande wa ibada pia nao hutengea, kwa sababu upande wa kwanza umekuwa mzuri. Sasa yoyote anayejali upande mmoja ambao ni upande wa ibada peke yake, akasahau na upande wa muamala, hajali kuishi na watu, hajali kutukana watu, anachokijua yeye mimi nimeswali, anachokijua yeye Ramadhani yote nimefunga, baada ya hapo yuaona mimi nimekwenda hija ngapi? Hija 7, nishafutiwa madhambi mimi, juzi tu nimeingia kutoka Maka. Kwa hiyo naweza dharau mtu, naweza tukana mtu, naweza kashifu mtu, kwa sababu mimi mbele ya Mungu ni 100%, mimi nishapita. Hichi ndio kitu ambacho tunataka tujaribu kukifafanua kwamba kitu hichi hakuna yoyote atakayejali upande mmoja wa ibada akasahau upande wa muamala, basi ajue ibada zake pia zitapotea. Hii ina maana ni lazima ujali jinsi gani waishi na Waislamu wenzako. Hii ina maana ni lazima ujali jinsi gani waishi na wanadamu wenzako. Lazima ujali jinsi gani waishi na jirani yako, jinsi gani waishi na rafiki yako, watoto wako enda nao vipi, na mke wako utaishi naye vipi, familia yako na yake utaishi nazo vipi. Hii ina maana muamala kwa pande zote. Manake mtu asiyejali muamala, basi na ibada zake pia zitakuwa ni habaan manthura. Angalia mfano wa kwanza wa hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Siku moja Mtume sallama aelezewa na hadithi imesimuliwa na Sayyidina Abi Huraira, imetajwa katika Al-Adabul Mufrad. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama aelezewa, aambiwa, ya Rasulullah, inna fulanata taqumu al-laila wa tasumu an-nahara, kuna mwanamke fulani ya Rasulullah wamjua huyo mwanamke usiku mzima halali, tahajjud kweli kweli, ibada, na mchana ukifika yuko kwenye swaumu. Baada ya hapo yuwatoa sadaka, yuwafanya kheri. Yani watu wakamsifu kiasi cha kuwa tukizisikia sifa zile sisi kama tuna mtoto wetu wa kiume nyumbani tutamwambia kabishe hodi mlango huo, hapo katika hiyo nyumba kuna mke mzuri alioshika dini. Yani sisi moja kwa moja tutaangalia yuwaswali. Haya, hao wanaoswali hivi sasa wapatikana wapi? Tena basi swala zenyewe mbali na za faradhi, usiku tahajjud, huyo mashallah, huyo ni zaidi ya zaidi. Baada ya hapo mchana anasaumu, yotoa masadaka, afanya mambo ya kheri. Hata mimi nitamwambia mwanangu, mwanangu nenda pale nyumba ukabishe hodi, kuna binti pale ndani ameshikana na dini. Mtume akasifiwa huyu mwanamke kwamba ni mzuri. Kisha Mtume akaambiwa, walakinaha tu'dhi jiranaha bilisaniha. Ya Rasulullah, huyu mwanamke lakini kuna jambo moja tu si zito, huwa yuamuudhi jirani yake na maneno yake, yani badhiatul lisan, ana ulimi mchafu, ana ulimi wa matusi. Kwa hiyo Ana ibada nyingi sana, na nafikiri tumetaja. Yaani ukimtizama upande wa tahajjud utatupata sisi 0, yeye utampata ni 100%. Ukitizama upande wa saumu za sunna utatupata sisi 0, utampata yeye ni 100%. Ukitizama upande wa sadaka utapata sisi 0, yeye 100%. Kila upande ameushibisha vizuri, amefanya mtihani mzuri, lakini upande mmoja tu, somo moja ambalo ni somo la muamala, somo la kuishi na jirani yake, hilo somo amefeli, humuudhi jirani yake kwa ulimi wake. Mtume akawaambia wale wanaomwambia, akawaambia la khaira fiha, la khaira fiha innaha min ahli nnar, huyu mwanamke hana khairi yoyote, tena ni katika wanawake watakaoingia motoni. Sisi tutaka tuangalie namna gani Mtume sallama ameupatia muamala sehemu kubwa katika dini. Yaani ukichunga ibada peke yake, kama huyu mwanamke, ibada za usiku mashallah, ibada za faradhi mashallah, msaumu mashallah, sadaka mashallah, lakini tukiingia kwenye upande wa muamalati, muamala bado uko nyuma. Basi Mtume atufundisha kwamba hata upande huo pia wa ibada uliokuwa ukiuchunga, upande wa ibada uliokuwa ukiujali, utakuwa X, utahesabiwa ni katika watu wa motoni. Sababu kubwa ni nini? Sababu kubwa ni kwa kuwa wewe hukuchunga upande wa muamala, hukuangalia vipi utaamiliana na watu, umeangalia vipi nitaamiliana na Mungu. Ulipomaliza kuamiliana na Mwenyezi Mungu kwa yale aliyokuamrisha, ukayatupa haya ya huku ambayo pia amekuamrisha wewe, ukaa huyafanye. Umeamrishwa uishi jirani vizuri, hutaki. Umeamrishwa uamiliane na watu vizuri, hutaki. Basi ulipojali huku ukapuuza huku, huku kwengine pia waambiwa wewe ni watu wa motoni. Huna faida yoyote utakaopata mbele ya Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu. Tuangalie huu mfano ndugu zangu, namna ulivyo mzito. Ibada zote za usiku zimetupwa, saumu zote za mchana zimetupwa, sadaka zote zimefutiliwa mbali kwa sababu ya jambo moja tu, kwa sababu yuamuudhi jirani kwa ulimi. Na huenda ikawa ikiwa ni sisi mathalan twatafuta wake wa kuoa, basi tukafika mahali tukaona huyu kwa mazuri alionayo hili moja halina neno, nitamfundisha. Wakati mwingine watu waambiana hivyo, tutastahimiliana, nitamfundisha fundisha atashika inshallah. Mtumi halioni jepesi kama unavyoliona wewe. Mtumi aliona zito, Mtume aliona kubwa kiasi cha kuwa yuasema hilo ni jambo la kumpeleka motoni. Ikutoshe hiyo, ni jambo litampeleka motoni kwa sababu ni jambo kubwa, kuwa ni ana ulimi mchafu kwa jirani, yani bimaana mpaka yafika mahali jirani yake akimuona wengi wanauoga, yule mtu wa matusi ametokea. Mtume asema hiya min ahli nar, swaumu, swala, nini zote kando, ataingia motoni kwa sababu ya tabia moja ya kumuudhi jirani yake. Na hii ndio ambayo tulikuwa tunasema leo kwamba hii dini yetu ya Uislamu ni muamala, na muamala maana yake ni kuwa na tabia mzuri. Mfano wa pili wa mtu ambaye mbele ya Mwenyezi Mungu atakuwa hana kitu, ingawaja amefanya mema, lakini amechunga upande mmoja, akasahau upande wa muamala, ni ule mfano ulioelezewa kutoka kwa Sayyiduna Zubair ibn al-Awwam. Sayyiduna Zubair aeleza katika hadithi iliyopokewa na al-Imam Tirmidhi kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema. Mtume amesemaje? Amesema, dabba ilaikum daul umami qablakum, umetambaa kwenu nyinyi ule ugonjwa uliokuwa kwa umma waliokuwa kabla yenu. Kuna umma zimepita, kuna umma zimetangulia, walikuwa na ugonjwa umma huo, walikuwa na maradhi umma huo, hayo maradhi yametambaa kwenu nyinyi pia yamefika. Maradhi gani? Alhasadu walbaghdhau, yametambaa maradhi hasad, maradhi ya chuki mpaka kwenu nyinyi yamefika. Mtume asema, bimaana sisi ummati Muhammad kuna miongoni mwetu wenye hasad, kuna miongoni mwetu wenye chuki za kuchukiana wao kwa wao. Mtume asema wa haliqa, hii ni hasad na chuki ndio zenye kunyoa, zinamnyoa mtu. Kisha Mtume akasema, ama inni la aqulu tahliqu sha'ra, sisemi kwamba zitanyoa mtu nywele, la, walakin tahliqu dina, zitainyoa dini yako. Yaani zile ibada uliokuwa nazo ukiswali, kumbe kwa ajili ile hasad, ukimwona imamu wako msikitini Huoni raha, wamhusudu, watamani aondoke kwa sababu wewe umesoma ushikilie nafasi. Husikii raha ukimwona mtoto wa mwenzako amefaulu, wamhusudu, mbona mtoto wa huyu yuwashika wangu hashiki. Husikii raha ukimwona jirani yako yuwafaulu, mambo yake yamwenda vizuri, amejenga nini, waona chuki, watamani zimuondokee, wamchukia, wamhusudu, sababu hakuna. Baada ya hapo, lakini swala huzikosi, ila ukimwona yeye wasikia vibaya. Swala huzikosi, lakini ukiona maendeleo yake wamhusudu. Swala huzikosi, lakini ukisikia watu wamsifu kwa mambo mazuri wamhusudu. Mtume asema hicho kinanyoa, na hakinyoi nywele, bali kinanyoa dini yako. Yaani hizo swala unazoswali, sadaka unazotoa, swaumu unazofunga, zote zitakwenda na maji kwa sababu ya ile hasad na ile baghdha ambayo ulionayo. Ndio Mtume swalla sallam akatufundisha mwisho wa hadithi asema, walladhi nafsu Muhammadin biyadihi la tadkhuluna aljannata hatta tahabbu, hamwezi kuingia peponi mpaka mupendane. Hatta tuminu wala tu'minu hatta tahabbu, hamwamini mpaka mupendane. Ala adullukum ala ma tatahabbuna bihi, siniwajulishe litakalofanya mpendane. Afshu salama bainakum, salimianeni mkionana, mtajiona mashallah mapendana, kwa sababu hamupishani njiani. Kwa hiyo mahali tunapopataka katika hadithi hii ni wapi? Tunapopataka sisi ni hapa Mtume aliposema kwamba katika sisi ummati wake kuna ambao wana maradhi ya al-hasad na maradhi ya al-baghdha, hasadi na chuki. Na mtu yoyote mwenye hasad na mwenye chuki leo twamwambia ajue kwamba haya mambo na afanye bidii kuyaondosha katika moyo. Moyo ambao una hasad, moyo ambao una chuki, utabeba vipi mahaba ya kumpenda Mwenyezi Mungu na mtume wake? Moyo ambao una chuki, kuwachukia Waislamu, utabeba vipi rahma? Moyo ambao una hasad utabeba vipi kuwapendelea watu kheri? Ahibba linnasi ma tuhibbu linafsika. Moyo huu utakuwa hauna nafasi ya kuingiza mazuri, umeshajaa kwa machafu yaloingia. Hayo machafu yakiingia yatasababisha yule Muislamu akutana yule Muislamu mwenzake hamchukia, hampendi, na sababu ya msingi hakuna. Si Mtume sallallahu alaihi wasallam akatufundisha kwamba ondosha kabla hazija kunyolea dini, na tabaan zitainyoa dini yako. Yani utakuwa wafanya mambo mema, wafanya ibada, lakini ibada zako zinakwenda bure, zinakwenda rebe. Kwa sababu gani? Kwa sababu wewe una alhasadu, una albaghdhau, mambo ambayo yanakufanya ukoseshwe mema na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mfano wa tatu ni katika hadithi ya Sayyiduna Jabir bin Abdullah, hadithi ambayo imepokewa na al-Imamu Muslim. Sayyiduna Jabir radhiyallahu anhu aelezea kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama amesema, Mtume asema, ittaqu dhulma fa inna dhulma dhulumatun yawma alqiyama. Ogopeni mambo mawili. Kwanza ogopeni kudhulumu, kwa sababu kudhulumu ni magiza siku ya Kiyama. Kwanza hiyo. Pili, Mtume akasema wattaqu shuhha fa inna shuhha ahlaka man kana qablakum, ogopeni pupa, ama kwa lugha nyingine ogopeni uchoyo. Hili jambo limewaangamiza waliokuwa kabla yenu. Hamalahum ala an safaku dimaahum wastahallu maharimahum, ziliwaingiza wao zile pupa zao na dhulma, zikawafanya wakamwaga damu na wakayahalalisha mambo ambayo walikuwa wameharamishiwa. Sasa sikiliza vizuri hii hadithi. Mtume asema jiepusheni na dhulma, kadhalika jiepusheni na pupa. Haya, twende katika hadithi nyingine. Kwanza tumekataza, tumeambiwa tujiepushe nazo. Twende katika hadithi. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama anasema la yajtami'u shuhu wal imanu fi qalbi muslimin abada, katika hadithi ya al-Imamu an-Nasa'i. Imani na pupa hazijumuiki katika moyo wa Muislamu mmoja milele. Yaani jipime, ukijiona una tabia ya pupa, kwa lugha nyingine una tabia ya uchoyo, imani huna. Ukijiona huna pupa, imani wewe unayo, kwa sababu hazikai pamoja. Huwezi kuwa na imani at the same time wewe una pupa, haiwezekani. Moja ikiweko moja yapotea. Sasa tunapopata kasisi ni wapi? Tunapopata kasisi ni kwamba Mtume ameichukua hii ni ashuhu Na iman. Bimaana ukiwa nayo iman huna, na asiyo na imani lipi lake analolifanya likakubaliwa? Nani ambaye amefanya jambo moja likakubaliwa na Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu ilhali imani hana? Nani? Mambo yote kukubaliwa sharti iman ndo yakubaliwe. Kwa hiyo swala zako itakuwa hazihesabiwi kwa sababu imani huna. Saumu zitakuwa hazihesabiwi kwa ajili imani huna. Sadakati unazotoa na kujitahidi hazikubaliwi, imani huna. Usiku ulali mashallah, tahajjud mwenyewe mwabudu Mwenyezi Mungu itakuwa hukubaliwi kwa sababu imani huna. Kwa nini imani huna? Kwa sababu una ashuhu katika moyo. Watu wa Madina Mwenyezi Mungu amewasifu akisema, walladhina tabawwa'u ad-dara wal imana min qablihim yuhibbuna man hajara ilayhim wala yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Kisha mwisho Mungu akasema, waman yuqa shuhha nafsihi faulaika humul muflihun, katika Suratul Hashri aya 9. Mwenyezi Mungu anawasifu watu wa Madina, amewasifu kwa sifa mbalimbali. Sifa mzuri alizosifu nazo amesema, wala yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu, kitu wakipewa wao hawaoni tatizo kumpa mtu, wanakupa tu. Hii sifa watu wa Madina. Wayuthiruna ala anfusihim, wanatanguliza wenzao kujiliko wao. Walau kana bihim khasasa, hata kama wao walikuwa na haja, yani yeye kile kitu alikuwa yakihitajia, lakini akutanguliza wewe kwa sababu akuona wewe ni mbora hata kumliko yeye. Hapa ndio Mwenyezi Mungu akasema, waman yuqa shuha nafsihi, atakayeokolewa na ashuhu kama watu wa Madina walivyookolewa nayo, faulaika humul muflihun, wamefaulu. Bimaana ambaye hakuokolewa nayo ana shuhu, basi ajue hajafaulu, na kwamba hajafaulu ni kwamba hana imani, kwamba hana imani ni kwamba hakuna jambo jema atakalokubaliwa na Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu. Tupige mifano miwili iliyothubutu kwa hadithi ya wanawake wawili. Mfano wa kwanza ni yule mwanamke ambaye alionyesha hana shuhu, alionyesha kwamba yeye akipata aweza mpa na mwenzake, alionyesha kwamba yeye hana ubinafsi, yeye akipata yuwafurahi kumwona na mwenziwe amepata. Hadithi imetaja mwanamke aliyokuwa akijiuza katika zama za Bani Israil, na hadithi ni sahihi. Mwanamke katika zama za Bani Israil, hadithi zimemtaja baghaya bani, min baghaya Bani Israil, wanawake wa kujitembeza barabarani na kujiuza, yani kujiuza kwao ndio eti hupata riziki wakala. Sasa hii ndiyo kazi yake, na mwanamke wa sampuli hii hakuwa hana jema huyo tabaan, manake haiwezi kulingana, huku una mema huku usiku biashara, hakuna kitu kama hicho. Mwanamke amefanya biashara yake, amefanya, amefanya, siku katika masiku amesikia kiu, azurura atafuta maji. Akifika katika kisima akaona kisima hichi, wacha ninywe maji, lakini kiko mbali. Akavua kitu chake, akashuka, akachukua maji akanwa. Alipotoka nje ya kisima akakuta kuna mbwa pale, yakulu thara min aljuu min alatash, yuara mchanga kwa kiu, kiu kimemshika mpaka hajui anwe nini, amefikia kuona mchanga. Akajiambia yule mwanamke moyoni, huyo mbwa amepatwa na kiu kikali kama kile ambacho kilikuwa kimenipata mimi, kwa hiyo lazima nimsaidie, na hana jema alofanya. Akashuka ndani ya kile kisima, akachota maji, akamnwisha ule mbwa mpaka kiu yake ikakatika. Hadithi imesema faudkhilatil janna, mwanamke akaambiwa ingia peponi bila kufanya jema hata moja. Ameonesha tu kwamba ashuhu hana, ameonesha tu kwamba yeye akipata yuaridhika na mwenzake apate. Tena hayawan kif mwanadamu, ikiwa ameridhika mbwa apate, itakuja kuwa mwanadamu mwenziwe. Bila shaka mwanadamu mwenziwe pia huyo yuko tayari apate. Mwenyezi Mungu akamchukua akamtia peponi. Mwanamke wa pili ni yule aliofunga paka. Hadithi sahihi, mwanamke alimfunga paka ndani ya nyumba, yeye kumlisha hamlishi, la hiya at'amatha, yeye kumlisha hamlishi, wala hiya tarakatha taakulu min hashashi al-ardh, wala hakumwacha atoke akajitafutie tafutie vyakula ale, hakumwacha, akamfungia ndani ya chumba. Paka kaketi, paka akafa, yuala yeye huko, lakini huyu paka yuampiga na njaa, yeye huko iliko yuanwa, huyu paka yuampiga na kiu.
Yeye yuenda atakapo, huyu paka yuamfungia, manake hana ruhusa ya kuenda atakapo. Paka akaketi mpaka akafanda na kile chumba. Basi hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inasema fa'udhibat li ajliha, akenda akaadhibiwa siku ya Kiyama kwa sababu ya yule paka namna alivyomtesa. Hebu tuangalie hivi vipimo viwili. Wa kwanza hana jambo jema hata moja, amepata janna kwa sababu amedhihirisha hana ashuhu. Wa pili ameadhibiwa siku ya Kiyama, ataingizwa motoni kwa sababu ameonesha ana ashuhu. Hata kumlisha paka hawezi, atalisha mtu huyo? Atamsaidia mtu akimwona na matatizo huyo? Amechukuliwa, amekwenda kutupwa ndani ya moto kwa sababu namna alivyojionesha mbele ya Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu, mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, dini ya Uislamu ni muamala. Inakuangalia ni jinsi gani unatangamana na watu, inakuangalia ni jinsi gani unatangamana na jirani yako, jinsi gani unaishi na wao. Ndio siku moja Ummu Dardai radhiallahu anha amelala usiku, amuona mumewe usiku mzima hakulala, yuko katika mswala tu, ibada ibada. Sasa tabaan, utakapokuwa umeinuka usiku kufanya ibada, na mke hukosa usingizi, wakati mwingine akakuangalia mume wangu yafanya nini? Yani hata kama hukumuamsha, lakini ile kwamba mko kitanda kimoja hupitiwa na ile kama hisia kwamba mwenzangu hayuko kitandani. Akimwangalia muona kwenye mswala, na yeye usingizi ukawa umemruka, atakajue huyu muda mrefu hunu wote ni ibada gani? Maanake kama mswala tahajjud, basi sasa atakanao amechoka, arudi ajipumzishe kidogo. Aendelea akimtaamali kwa uzuri, akagundua kwamba Abu Dardai ana maneno anayoyasema. Sayyidina Abu Darda yasema, Allahumma ahsanta khalqi fa ahsin khuluqi, ewe Mola umelifanya zuri umbile langu. Yani nikijitizama najiambia mashallah, Mwenyezi Mungu ameniumba vizuri, basi nakuomba na tabia zangu pia uzifanye nzuri. Akakariri dua hii, akakariri mpaka asubuhi. Asubuhi ikifika, mke akauliza, akamwambia, ya Aba Darda, ma kana duauka mundhu laila illa fi husni alkhuluq, wewe usiku mzima hukuwa na dua nyingine ya kuomba ila tabia nzuri tu. Mimi nikifanya hivi nikifanya hivi, tabia nzuri, nikigeuka huko nikigeuka, tabia nzuri, hakuna dua zingine za kuomba kwani? Abu Dardai akamjibu mkewe akimwambia, ya Umma Dardai, innal abda almuslima yahsunu khuluquhu, muislamu huwa na tabia mzuri, hatta yudkhilahu husnu khuluqihi aljanna, mpaka tahamaki tabia mzuri zimemtia peponi. Wayasuu khuluquhu, na muislamu atakuwa na tabia mbaya, hatta yudkhilahu suu khuluqihi an-nar, mpaka akitahamaki tabia zake mbaya zimemuingiza motoni. Hadithi imepokewa al-Imam al-Baihaqi. Kwa utaona Saiduna Abu Darda ameamka usiku mzima aomba kupewa tabia mzuri. Tabia mzuri maana yake aomba kupewa muamala. Tabia mzuri maana yake aomba kupewa tangamano jema na wenzake. Amuomba Mwenyezi Mungu, nikiwa na wenzangu niishi nao vizuri, rafiki yangu nijue kwenda naye, familia yangu, yani umma mzima mimi niwe najua kwenda nao kwa tabia mzuri. Ndio Mtume swalla sallam akatwambia, innakum lan tasau nnasa biamwalikum, hamuwezi kuwakundukia watu wote kwa mali zenu. Hakuna mwenye mali ya kutupa sote mpaka turidhike, hakuna. Utatupa utatupa, lakini bado hatutoridhika. Mtume akatwambia fasauhum biakhlaqikum, basi wakundukieni watu kwa tabia zenu. Tabia waweza tuonesha sote tukakinai na sote tukaridhika kwa tabia zako, lakini ukiwa na mali hata ukaamua kutupa yote hatuwezi kuridhika wala hatuwezi kutosheka. Ukatwambia jamanini, mimi nawapa nyinyi zote, basi mimi nirudi maskini, bado hatutoridhika. Tutakwambia nguo ulizovaa pia ilikuwa utakana uzivue utupe sisi. Mali hauwezi kumtosha nayo mtu, lakini tabia mzuri waweza kumtosha nayo mtu. Tabia mzuri ndiyo almuamala, ndiyo tunalolizungumza leo, kwamba kama tunavyojali kufanya ibada, kama tunavyojali kuswali alfajiri, tunavyojali kutokosa Ijumaa, tunavyojali kuswali Ishai, namna hiyo hiyo tujali na muamala wetu na wenzetu, tujali muamala wetu na majirani zetu na kila aliyoko pambizoni mwetu. Ndugu yangu Muislam, siku moja Sayyiduna Umar ibn al-Khattab, kuna masala yalikuwa yametokea, kuna bwana ahitaji amana. Sayyidina Umar akamwambia yule bwana ambaye ataka adhaminiwe, akamwambia nenda katafute mtu atakayekudhamini. Bwana akaondoka, mara baada ya muda amerudi na mtu.
Kwamba huyu ndo atandhamini. Akaja naye kwa Saidina Umar. Wakikurubia kwa Saidina Umar tu, Saidina Umar akamrukia ule bwana kwa maswali, akaanza kumuuliza, anta jaruhu al-adna, amuuliza ule bwana, wewe ndo jirani yake wa karibu unaishi naye ni pale katika majirani, wewe ndo jirani wa karibu? Ule bwana akamwambia la, mimi si jirani yake wa karibu wala wa mbali. Kwa nini? Kwa sababu amuuliza jirani, kwa sababu unapokuwa jirani ya mtu huwa wajua tabia zake, wajua yuamiliana vipi na nyinyi anapokuwa pale. Amuuliza wewe jirani yake wa karibu, amwambia la, mimi si jirani yake wa karibu. Saidina Umar radhiallahu anhu akaona tayari huyu yaonekana hamjui, lakini ngoja nihakikishe. Akamwambia idhan faqad rafaqtahu fi safar, uliwahi kurafikiana naye katika safari fulani, mulisafiri pamoja, labda ulimuona tabia zake safarini, ulimuona ukarimu wake safarini. Ule bwana akamwambia la. Saidina Umar akaona huyu si jirani yake, hajawahi kusafiri naye, yaonekana hamjui, kwa sababu mtu safarini hufunguka tabia yake, ni karimu si karimu. Saidina Umar akamuuliza fala'allaka amaltahu bidirhami wad-dinar, labda mumewahi kuamiliana muamala wa pesa, shika pesa zangu niekee, leta hichi nikakununulie. Ule bwana akamwambia Umar la. Sasa wewe huyu mtu utamdhamini vipi? Si jirani yake, hujawahi rafikiana naye safarini, hujawahi amiliana naye muamala wa pesa, ukamjua ni mwaminifu au si mwaminifu. Umar akamwambia fala'allaka absartahu fil masjidi yarfa'u ra'sahu taratan wa yakhfidhuhu tara, labda umemwona msikitini yuwaswali. Yule bwana akamwambia Umar, naam, nilimuona msikitini huyu yuwaswali. Saidina Umar akamuonesha kwamba Uislamu hauangalii mtu kwa ibada, bali wamwangalia mtu kwa muamala. Na ndiyo maswali yote aliyokuwa akimuuliza yalikuwa ataka ajue muamala wake. Wewe ni jirani yake, si jirani yake? Umewahi kurafikiana naye safarini? Sijawahi. Umewahi kuamiliana naye muamala wa pesa? Sijawahi. Umemuona akiswali? Basi akasema naam, nilipokuwa msikitini namuona bwana Allahu Akbar, mwenyewe mikono ameiweka vizuri, nikajua bila shaka huu ni mtu mzuri. Akiniambia twende ukanidhamini, nikajua hana neno, naweza kumdhamini. Mtu wa ibada namna ile bwana, naweza tu mimi kumdhamini. Saidina Umar akamwambia idhhab fa innaka la ta'rifu, ondoka, humjui. Kama yule bwana katafute mwingine aje kudhamini, lete mtu anayekujua, usilete mtu ambaye hakujui. Nini kilichotufanya tukatoa kisa hichi? Tumetoa kisa hichi ndugu zangu kuonesha wazi kwamba mtu haangaliwi kwa ibada, bali mtu huangaliwa kwa muamala. Mtu haangaliwi kwa namna gani yuwaswali, bali mtu huangaliwa kwa namna gani yuwatangamana na watu. Mtu haangalii kwa namna gani qiyamul layl, bali huangaliwa kwa namna gani yuishi na wenzake. Na hapa ndio twapenda tuwaambie matajiri walioajiri wafanyakazi. Matajiri tulioajiri wafanyikazi, tafadhali tuwe makini sana tunapoamiliana na wao. Wakati mwingine tuna watu ndani ya majumba, lakini tunawachukulia takataka tu, tunawachukulia wao ni bure tu, tunawatukana matusi makubwa makubwa. Huja wakaketi wakatueleza mambo ya kusikitisha wallahi. Huitwa majina, hubandikizwa sifa ambazo si zao, wengine huitwa mpaka watoto wa haramu, lakini mtu maskini hunyamaza kwa sababu nitapata huo unga. Nikisema nitajibu hapa, nikifutwa kazi na watoto huku nasomesha baba na mama, nitafanyaje? Mimi ndo kijana wa kwanza katika familia. Huona, wacha nizuie. Yule yule mfanyakazi ambaye huyu tajiri yuwamfanyia hayo, akija akimuona njiani yuaumia, wallahi kumsaidia atashindwa. Hayuko tayari kumsaidia kwa sababu muamala wake ni mbaya. Ndio utaona mfanyakazi yule akimwona ule tajiri sasa amepanda ndege yuenda Maka, hujiambia moyoni, yuenda Maka kufanya nini yule? Si kwanza aishi na sisi vizuri? Kwa sababu watu hawaangalii kwa Maka umeenda mara ngapi, watu hawaangaliwi kwa hija umehiji ngapi, umra ngapi. Watu huangaliwa kwa muamala, waamiliana na watu vipi. Nenda hija 100, nenda umra 70, nenda hija sijui ngapi, hijia watu, nenda kafanye yote utakayoyafanya, lakini ujue maadamu muamala wako hauja kuwa sawa, basi hayo mema mengine yatakuwa yanapotea mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndiyo hichi kisa cha Saidina Umar tulichokieleza. Saidina Umar amwambia huyu bwana ondoka, humjui huyu uliokuja kumdhamini. Kwa nini amwambia hamjui wakati amemuona msikitini? Kwa sababu huyu aliokuja kumdhamini amechukua kipimo tu cha swala, amechukua kipimo tu cha sadaka, amechukua kipimo cha kumuona msikitini. Na kuna watu wakiwa msikitini mashallah wajua kuweka yani ile haiba.
Ukimwona mtu alivyosimama, waweza ukatahamaki mkono umekwenda mfukoni mwako ukatoa senti ukaenda ukamwekea pale mbele kwa kumhurumia. Manake namna alivyosimama kwa khushui, watetemeka, ukaona hawa ndio dini hawa. Ukiwaona hawa ndio umeuona Uislamu, muangalie namna alivyoketi. Kumbe Uislamu hauangaliwi hivyo. Uislamu huangaliwa muamala, huangaliwa mtu yuatangamana vipi na watu. Huo upande wa ibada hauangaliwi kamwe, huo ni wako wewe na Mwenyezi Mungu. Tunaangalia ule upande wa sisi kwa sisi. Huyu bwana kwa kuwa hamjui yule mwenzake, hamjui muamala wake, si jirani yake. Saidina Umar akamwambia ondoka. Wewe wamwangalia mtu kwa swala tu, umemwona msikitini waja kusema utamdhamini tayari. Tunataka mtu anayemjua tupate kumuuliza maswali, huyu bwana yukoje kule kwake, ndo tujue yuadhaminika ama hawezi kudhaminika. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, tutarejelea tena tukisema dini yetu ya Uislamu ni muamala, ni tangamano. Tangamano maana yake ni tabia mzuri. Kama tunavyojali ibada zetu, tujalini na muamala wetu. Utaona mtu yajali wazazi wake wawili tu, yeye ni wazazi wale waliomzaa yeye, wa mwenzake si wazazi. Aweza kuwatukana, aweza kuwakashifu, aweza kuwadharau, kuwatemea mate kwa sababu hawakumzaa yeye. Baada ya hapo mtu huyo huyo utamkuta mapema msikitini, yeye ndo anayefungua msikiti. Kuna maana gani kufungua msikiti sasa wakati wewe wazazi wenzako watukana? Ishi nao vizuri kwanza, kisha ndio uje kufungua msikiti, zitakubaliwa. Lakini kabla ya hapo haziwezi kukubaliwa. Fungua msikiti miaka yote, maadamu muamala wako ni mbaya, hauwezi kukubaliwa. Tumalize na hadithi ya mwisho, kisha turegeshe uskani kwa ndugu yetu Saif atuambie nini la kufanya. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja awauliza maswahaba, awauliza, atadruna manil muflisu? Je, mwamjua ni mtu gani ambaye anaitwa muflis, aliyefilisika, zero? Na kwa vipimo vya kidunia mtu aliyofilisika sote twaweza mtaja, ni mtu ambaye ukifika nyumbani kwake, nyumba nyeupe, sufuria mbili, glasi moja, yeye mwenyewe kanzu ndo hiyo hiyo, hana nyingine, kofia yenyewe hana. Huu tutasema amefilisika. Viatu nguru papa, rangi hii rangi hii, hichi kimekwenda Makka, hichi Madina. Mtume akawaonesha maswahaba kuwa kufilisika huko. Nyinyi mwangalia kufilisika kwa upande wa dunia, mimi nimemaanisha kufilisika kwa upande wa akhira. Yaani kuna watu siku ya kiyama watafika pale, lakini wakitahamaki wamefilisika, hawana kitu. Mtume akaanza kuambia almuflisu man yati yawma alqiyamati bisalatin wa siyamin wa zakat, mtu ambaye siku ya kiyama atakuja swala nyingi, saumu nyingi, zaka nyingi. Yani ukiamua kumfanyia hisabu, upande wa saumu 100, upande wa sala 100, upande wa zaka 100. Ametoa zaka kama inavyotakiwa, alikuwa akifunga kama inavyotakiwa, na alikuwa akiswali kama inavyotakiwa. Akifika kila mtu zile ibada atatamani zingekuwa zake yeye kwa namna zilivyo nzuri. Kwa hiyo huyu mtu ukimwangalia upande wake na Mungu ilikuwa umetimia. Swala yeye na Mungu, zaka yeye na Mungu, saumu yeye na Mungu, zote zilikuwa zimetimia. Ghafla kidogo kutaanza kuja watu. Mtume asema wayati waqad shatama hadha. Lakini pamoja na kuwa kuja na swala, saumu na zaka, ghafla kumbe huku kuja kwake pia alikuwa aliwahi kutukana watu. Huyu alimtukana, wakadhafa hadha, huyu alimsingizia urongo, wa akala mala hadha, huyu alikula mali yake, wasafaka dama hadha, huyu alimwaga damu yake, wa dharaba hadha, huyu alimpiga. Yani ana majanga kweli kweli. Huku ibada anazo, lakini na huku muamala wake na wenzake ulikuwa ni mbaya, matusi kila wakati, kusingizia watu urongo na kuwabandika sifa zisizo zao kila wakati, kula mali za watu kwa dhulma kila wakati, kufanya nini, kumwaga damu za watu kila wakati, kuwapiga watu, wale watu walopigwa, walomwagwa damu, walotukanwa, walosingiziwa, wakifika pale mbele ya Mwenyezi Mungu wanadai chao. Mimi nilipigwa, Mwenyezi Mungu atachukua thawabu za yule bwana katika swala, atampatia huyu kiasi cha kipigo alichopigwa, nenda. Kwa hiyo swala zake thawabu zimepungua. Mwingine atakuja, mimi huyu bwana alinitukana, kutachukuliwa swala, swala zinkwisha. Matusi yalikuwa mengi kweli kweli. Swala atapewa yule thawabu zake. Upande wa swala ahesabiwa hana chochote, kwa hiyo hakuswali.
Mwingine atakuja, mimi huyu bwana aliwahi kunisingizia urongo, atachukuliwa katika zaka, thawabu za zaka atamwagiwa yeye. Watu watapewa mema yake, watapewa mpaka yataisha, hana tena jema. Mtume asema fa in faniyat hasanatuhu qabla an yuqda ma alayhi, mema yake yakiisha, kesi bado haijamalizika, wenye kudai wapo na cha kulipwa hakuna, mema yake yameshaisha. Mtume asema ukhidha min khatayahum, watambua wale wanaodai, leteni makosa yenu. Wewe ulifanya nini na nini? Ah, mimi niliwahi kuiba, niliwahi kunyang'anya, niliwahi. Lete hayo madhambi, atamwagiwa yeye yule mtu. Mwingine alikuja, mimi niliwahi kusengenya, niliwahi kuhusudu nini, atambua lete hizo dhambi, atamwagiwa yeye. Faturi hata alaihi, atatupiwa mpaka akifanya hivi hana jema hata moja. Mtume asema thumma yutrahu fi nnari, baada ya hapo atatupwa motoni. Hadithi imepokewa na Imam Muslim. Sasa huku ndiko kufilisika, ndugu yangu Muislamu, huku ndiko kufilisika, kwamba siku ya Kiyama umekuja mbele ya Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu ukitarajia una mazuri ya kuyapata, kumbe ulikuwa ukijali upande mmoja wa ibada. Ulijali kuswali, ukajali kutoa sadaka, ukajali zaka, ukajali na mengine, lakini muamala hukujali. Watoto wakijua sasa wewe ingia nyumbani, hao hutafuta nafasi wakatoka. Wake wakijua mume ingia nyumbani, sasa ndio ile raha huondoka. Ukipita mahali watu hushiriana, mamuona fulani ule. Yani namna ulivyo na muamala mbaya, watu wamekuchukia, watu hawakutaki, watu hawafurahishwi na wewe. Basi siku ya Kiyama ukifika mbele ya Mwenyezi Mungu, watarajia zile alfajiri zako ulizokuwa ukirauka adhana ya kwanza uko msikitini ziende zikakuokoe. Watarajia saumu zako za sunna ayyamul bidh hazikupiti, Tasua, Ashura zikakuokoe. Watarajia sadaka zako ulizokuwa ukizitoa kwa siri, hata mkono wa kushoto haujui kama wakulia watoa, zende zikakuokoe. Ukifika hivi hizo zote hazikuokoi. Kilichofanya zisikuokoe ni wewe mwenyewe, ulikuwa ukichunga upande wa muamala wa ibada, ukisahau muamala wako na wenzako. Insha Allah taala hapa tutakoma. Ikiwa tulazungumza ni mazuri, basi ni taufiki ya Mola wetu Jalla Jalaluhu. Ikiwa tumekosa upungufu ni wetu sisi wenyewe. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wala afwa minkum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukran sana Sheikh, zaidi kwa matangazo.
Asalamu alaikum, mshindaje huku?
Waalaikum salaam. Namba.
Nikueleza zawadi gani baada ya kuibuka mshindi siku?
Bani nile baskeli kama ile Ali.